Finally Raila Amolo Odinga ametolewa all the way from Mumbai, India, and ataland exactly at 8 a.m. in the morning hapa Kenya pale JKIA. Remember, Kenyan delegates wameenda huko kuchukua body yake and watatravel naye back to Kenya, whereby atachukuliwa JKIA before apeleke Lee Funeral. And remember again, many people walikuwa wanasema mbona Raila Odinga anabebwa na casket yenye inakaa like imechapa yeti, yeye ni mtu prominent sana, but watu wajui kitu moja kwamba India ni nchi yenye mostly watu wakidedi ama watu wakikufa, mostly mili zao zinachomwa. So ni country yenye hata kupata vitu kama casket ama sanduku la kuzika mtu inakuanga ni rare sana. That's why Raila Amolo Odinga hajawekwa kwa ile casket ama jeneza la kifahari. But the moment ataland Kenya, atapelekwa Lee Funeral, and kama ni kuchange casket, hiyo shughuli yote itafanyika kule Lee Funeral. Maybe new casket ama new jeneza itabaiwa, then achenjiwe ama aekwe kwa new jeneza. Then body yake walisema after hapo itaenda kwa parliament before iende next step, whereby itaenda pale Kasarani for body viewing. And Raila Odinga alikuwa tu kama mti, alikuwa the big tree yenye ilikuwa ina accommodate everyone, ilikuwa inalisha everyone, but right now ni mti imekatwa and a lot of people, kuna wenye wataongea vizuri but kuna wengine wenye walifaidika na Raila Amolo Odinga, so they will say good things about him. But tupende tusipende, Raila Amolo Odinga amefightia sana freedom, democracy, everything about Kenya, 'cause right now hatungekuwa na so many parties, and huyu ni mtu alikuwa mstari wa mbele kufightia multipartyism and freedom of speech. That's why anyone in Kenya can speak, anyone in Kenya can say anything na ikuwe tu ni kama opinion yake. And Kenyans inafaa wafurahie, wajivunie kwa vitu kama hizi, 'cause it's rare, it's hard kufind country tu yenye unaongea tu kiholela yet hauchukuliwi hatua. Hizi ndio vitu Raila Amolo Odinga alikuwa anafightia, not only in Kenya but also Africa. Alikuwa anataka aone Kenya yenye kila mtu ako equal, Kenya yenye kila mtu anafurahia kuwa. So it's sad that tumepoteza leader kama huyu and we don't know kama tutawahi pata any leader ama kiongozi kama huyu, 'cause Moso ameacha seeds behind. Of course amekuwa akinurture some young brilliant leaders in Kenya, watu kama kina Babu Owino, but mtu mwenye atakam afit kwa shoe yake itakuwa ni hard sana, 'cause he is the only leader mwenye amekuwa mentioned kwa history a lot of times in Kenyan history, and it will be hard for other leaders kufit in kwa shoe yenye ameacha. And Kenyans at large wataanza kufeel uzito after amezikwa. Many people will start remembering him because of his good deeds alifanya akiwa hai, au sio?